Mimi nikwambie tu, nipo tofauti kabisa na hao wanaume unaowasema, na mimi nakupenda, sio kwamba nataka nikuchezee. Na mapenzi ni hisia, naweza nikasema hisia zangu zimeduplicate kwako. I'm sorry, please give me chance.
Oh. Wewe uko tofauti na wanaume wengine, sio?
Yes, of course. Me, you are handsome. Nisiyekuwa na matunzo.
Mara nyingi ukiona mwanaume anajielezea sana kuwa yeye yuko tofauti na wengine, basi ujue yeye ndio mwalimu wao.
Oro ni oro, mimi siwezi kuwa mwalimu wao. Sio kuwa mwalimu wao tu, siwezi pia kufungamana na vijana wa ovyo wasiokuwa na missing understanding. Hivi unajua kwa nini wameniita Kipala Wana Man au Kipala Jaiva? I'm so sorry. Naomba nikusumbue kama utojali. Sema awe. Oh, okay. Mimi nikwambie tu hawa. Kama utaitafuta furaha katika maisha yako, furaha yako ipo kwa Kipala Jaiva. Nipe nafasi nikufanye mwanamke wa tofauti, nikufanye mwanamke mwenye thamani kubwa katika hii dunia. Nataka nikufanye uwe Eva wangu au uwe Delila wangu. Katika mambo ya association, generation, formation, congratulation, love, mapenzi ni mfumo wa watu wawili, boy and girl, you and me. Please, association, generation, your body language. I love you so much. I'm kissing so much. Mwah.
Umemaliza?
Nawezaje kumaliza sasa bila ya kufika mwafaka? Ah? My pineapple, my cockroach, my shotgun, my sweetheart, my carpet, my happiness, your government, for me, my heart, your body language. Awa, give me your kiss. I'm kiss for kiss. I need your think now. Do you see tomorrow? I understand? Ina maana swaga zangu zote hujazielewa? Nimeingia kwa Shorokani, nimeenda kwa Hrithik Roshan, nikaenda kwa Zalumenda, nikarudi kwa Jackson, nikaenda mpaka kwa Jet Li. Sasa unataka swaga gani? Za Lambo? Tuseme nichukue bunduki nianze kupigana hapa na visu? Au nipige magoti ndio utanielewa? I look this. Baby. Baby. Baby.
Wewe unadhani anaweza akalimaliza hili ikiwa yeye mwenyewe hajui nini kinaendelea? Mimi ningekushauri kitu. Mtu pekee anaweza kulimaliza hili ni mama yako. Maana yeye ndo anajua wapi alienda na kukufanya kuwa hivyo. Ningeweza kukusaidia lakini lazima aanze yeye.
Wewe unahisi lengo lake nini hasa? Na kwa nini ameamua kufanya hivi?
Mbona lipo wazi? Wewe unadhani atakuwa na lengo gani zaidi kutaka kutawazwa kuwa malkia wa Kichani?
Kakoso, nahitaji msaada wako sana katika hili. Wewe ndo msaada wangu pekee ulibakia.
Msaada upi unaohitaji kutoka kwangu?
Mwasi, Mwasi.
Kwani shida nini mama? Maana tangu nimekueleza kuhusu matatizo ya Damwasi, hauonekani kushtushwa wala kushauri lolote. Hili unalolifanya ulitakiwa umfanyie mtoto wa kufikia na sio damu yako mama.
Ukiona jambo ulielewi, jua halikuhusu. Na kama linakuhusu wala huwezi kuhangaika kupata majibu.
Unamaanisha nini mama?
Hilo jambo nalijua vizuri tu, wala halimuhusu Mwasi. Hilo jambo ni la kishirikina, linahusu familia ya mume wake. Na ndio maana nilimkataza Mwasi asiolewe na ile familia, lakini hakunielewa.
Familia ya shemeji? Kivipi?
Kivipi hiyo nini? Unataka kujua maisha ya watu?
Lakini mama, Jambo lolote linalomuhusu mume wa Mwasi, basi na yeye moja kwa moja linamuhusu. Kama unajua njia ya kulitatua, kwa nini usilimalize hili?
Ukiona moshi unafuka ujue kuna moto.
Mwasi.
Kicheko, Kicheko,
Karibu mzidole wangu. Bwana.
nina jambo linahitajika kufanyika kazi haraka sana.
Nini shida tena? Bwana. Nalimaliza kama vile hakijatokea kitu. Tuingie ndani, ili swala sio la kuliongelea hapa.
Mwasi.
Karibu shemeji.
Asante Shem. Damwasi nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja, ameelekea gengeni.
Oh. Acha basi nimfuate.
Sasa si ungemsubiri tu, manake hatochelewa kurudi.
Unafikiri hata basi na mazungumzo ya muhimu Shem? Nimepita tu kumsalimia, nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Sawa basi, karibu tena.
Aya Shem, naomba nikuache.
Okay, karibu bwana.
Niliambiwa umeenda gengeni. Mbona huna ulichokinunua? Au shemeji amenidanganya?
Achana naye bwana. Kwani vipi?
Dada, hivi unajua kinachoendelea kati yako na mmeo mama anahusika kiasi kikubwa sana?
Ukiwa una maana gani?
Kwanza niliongea na mama kuhusu swala lako na mume wako, lakini hakuonyesha kujali wala kushtuka. Si ndio nikaanza kumfuatilia, nikamwona anaingia kule mganga mchawi.
Yupi huyo?
Si Kicheko? Nahisi kuna siri kubwa sana kati ya Kicheko na mama. Hili itabidi tulichunguze kwa umakini sana.
Okay, sawa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, ngoja mimi nikampikie mama.
Ndugu yangu, yeye anatoka kukuulizia muda huu. Karibu.
Asante. Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ndugu yangu, kuna kitu hakipo sawa kati ya mwanaume wako na mkewe. Hivyo inakupaswa kuwa makini sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama yule mke wa Mgaya hawako mapacha, basi kuna mambo ya kishirikina yanaendelea kati yake na mumewe. Hivyo kuwa makini sana ndugu yangu, usije ukahusishwa.
Sasa naanza kupata majibu. Inawezekana hata yule ambaye alikuja wakati naongea na Mgaya sio Mwasi.
Mungu wangu, usiniambie. Ina maana alikuja mpaka hapa ukiwa unaongea na mumewe?
Ndiyo.
Kuwa makini. Tena kuwa makini sana. Lolote linaweza kutokea. Haya, wacha mimi niwe zangu nyumbani.
Inaonekana una taarifa nyingi kunihusu mimi, na kwa kupitia wewe unaweza ukanisaidia kitu. Unaweza kunisaidia kunipa taarifa kuhusu mimi?
Unamaanisha nini?
Nahitaji kujijua mimi ni nani na kwa nini nakuwa hivi na suluhisho lake ni nini.
Mimi sijui lolote.
Kama haujui lolote kuhusu mimi, ni kwa nini unatoa taarifa ambazo hauna majibu nazo? Lengo lako nini hasa?
Nisamehe.
Vipi? Umeonana na mdogo wako Shazi huko?
Hapana. Vipi, kwani alikuja hapa Shazma?
Ndiyo, alikuja.
Sasa kwa nini umemruhusu aondoke? Hali yako unajua nimeenda tu gengeni mara moja narudi.
Mimi nilimwambia hivyo hivyo, ila yeye akadai kwamba anakuja mtaonana huko. Lakini kwa nilivyomuona kuna kitu hakipo sawa.
Basi mume wangu, naomba ruhusa nikaongee naye, nakuja.
Sawa, basi lakini na mimi natoka.
Sawa. Shikamoo mama.
Bravo.
Mama, Shazna nimemkuta.
Sijui mimi ndo nimefika sasa hivi, nilikuwa sipo, nimetoka.
Vipi dada, kuna shida?
Hapana. Nilisikia ulikuja nyumbani kuniulizia. Kwa nini ulishindwa kunisubiria?
Sawa sawa.
Wewe, tumekutana mimi na wewe njiani nikakwambia kuhusu mama. Na hapo unavyomuona ndo amerudi kutoka kwa Kicheko.
Kwa Kicheko? Kwa Kicheko kufanya nini?
Ina maana umeshasahau nilichokuambia tulipoonana pale njiani?
We Shazma, mimi na tumekutana leo wewe.